Tazama Mombasa TV, Kurunzi ya Pwani.
Katai, I agree to disagree. Naisikia pia hiyo na matakarua, lakini nataka mwambie huyu bwana, wanaume zetu vimejikenda kiasilia, hizi ngozi zetu ikiongezeka shilingi 100 katika mshahara wake atafuta mchepuko ama ndoa ya pili. Mimi sijakataa, lakini nataka kukwambia bwana Kadiri, mimi Mama Amina, suna nzuri ninayoipenda kwa mume wangu, nataka afuge ndevu tu, lakini ukatuongeza hutuwezi kwa sababu moja, huku kwako wewe kwa zama mendenua kwa mwenzio.
Naam. Naam. Basi
Alafu chengine pia nataka kumpa mtihani mmoja, mwambie wingi wa wanaume wetu, wingi wa wanaume wa wana wetu, ama wa wale wapenzi watazamaji wanaotuangalia leo, wingi wapenda kuwekeza jangwani. Mtu akaata mke na wanawe akaenda akaekeza mahali ambapo kwamba hakuna lolote, aitwa Bamleni kule, akiingia mwenyewe ambaye ashakuja benki kule, atazitoa zote kule, ataufanya yale yani ambayo kwamba manake huku atanikata mimi mwenyewe ni parobo ya robo, alafu sasa ile yani 3 over 4 sasa ilobakia yote ataipeleka kule kwa sababu ya siku moja.
Pengine kuna sababu.
Hakuna kwa sababu ya siku moja. Sawa, tuambiwa mwanamke huwa yuenda wa kawaida, si ndio? Lakini je, wewe kabla upate vile vitu vingi, kabla uwe vizuri, ulikuwa naye alikuwa yukuona? Na kama kweli mimi nilikuwa sikumweka vizuri, shanifahamu, si ilikuwa sifui sipiki, angemuona yule kule. Alafu nataka tena nirudi nyuma. Unajua wanawake mpaka tujue haki zetu jamani. Mwanamke mpaka ujijue umeolewa na haki zako ni zipi. Kwa hiyo mimi kama mimi sijaolewa, na nafikiri kwetu mafunzo yako kuna kufunzwa na kuna kufundwa, bwana Kadiri. Sijui kama tupatana. Kuna hiyo ukasema kuna ilmu kweli, waweza ukapata ile ilmu lakini husistaarabike.
sana vizuri
Kwa hiyo wewe utakuwa tu wa alhumhum. Kuna kusoma na kustarabika, ama elimika na kustarabika kama alivyoimba Mzee Ngala. Sijui kama wanipata. Kwa hiyo wingi wao hutoka katika malengo, wingi wao hutoka katika majukumu.
nakusikia.
Subra kweli iko, kuna na kuvumiliana, lakini je, yeye anayo subra? Tuliambiwa alkamalu, kila mtu na mapungufu yake.
Ndio nasema binadamu, wasikia.
Maanake yeye pia mapungufu yake, labda ana harufu ya mashegele la kumbavu, mimi lakini nayastahamili.
You are watching Mombasa TV.